Mzozo kati ya Urusi na Ukraine unaingia katika hatua mbaya, ikimaanisha kuwa Kiev inahitaji msaada zaidi kutoka kwa wafadhili wake wa kigeni. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey ambaye amesema hayo. Healey amesema akitoa maoni yake kufuatia mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Italia na Poland mjini Berlin siku ya Jumatatu. Pia waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov na alijiunga na hafla hiyo kupitia kiunga cha video. Tulijadiliana na Rustem Umerov hitaji la kuongeza uungaji mkono wetu kwa Ukraine kwa sababu ulinzi wa Ulaya, ulinzi wa Uingereza unaanzia Ukraine, na ikiwa rais wa Urusi Vladimir Putin atashinda Ukraine haitaishia hapo, waziri wa ulinzi wa Uingereza alidai. Healey alipendekeza kwamba vita vya Ukraine vinaingia katika hatua mbaya na akahimiza mataifa ya Ulaya Magharibi kuimarisha usalama wao wa ulinzi. Uingereza ni moja kati ya mataifa ambayo wakati huu yameshika vichwa vya habari katika vyombo vya habari Ulaya pamoja na ulimwenguni kote. Ni baada ya kutuma silaha zake za masafa marefu za ATACMS nchini Ukraine na kuruhusu makombora hayo kurushwa moja kwa moja katika ardhi ya Urusi, jambo ambalo limesababisha sintofahamu na kuongezeka kwa hali katika vita hivyo. Ingawa Urusi imesema kwamba imeadungua makombora yote yaliyorushwa na Ukraine ya Storm Shadow pamoja na yale ya ATACMS, lakini ilirusha kombora zito ambalo kwa kipindi hiki cha hivi karibuni hakuna nchi ambayo ilishuhudia kurushwa kwa kombora hilo. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius alizungumzia mabadiliko yanayoweza kutokea katika mtazamo wa Marekani kwa Ukraine baada ya rais mteule Donald Trump ambaye amekuwa na mashaka kuhusu msaada zaidi kwa Kiev kurejea ikulu kwa White House mnamo Januari 20 mwaka 2025. Uingereza inatuma makumi ya makombora ya masafa marefu kwa nchi ya Ukraine wakati huu, na ni katika kuhakikisha kwamba wanapambana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Pamoja na Rais Trump na utawala mpya wa Marekani, mambo fulani yatabadilika na mapema watajiandaa kwa ajili ya hali bora zaidi, na bila shaka wataendelea kuratibu kwa karibu na washirika wao wa Ulaya, alisema. Berlin na washirika wake wa NATO wataendelea kusaidia jeshi la Ukraine na sekta ya ulinzi ya nchi hiyo, waziri wa Ujerumani aliahidi. Lengo letu lazima liwe kuiwezesha Ukraine kuchukua hatua nje ya nafasi yenye nguvu, alisema. Operesheni ya kijeshi ya Moscow haijaathiri Ukraine pekee, kwani vitisho vya Urusi kila mara vinaelekezwa kwetu kwa wakati mmoja, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Bwana Pistorius alidai. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu alitangaza kuwa Paris inapanga kuipatia Kiev mifumo ya ulinzi wa anga ya masafa mafupi ya Mistral katika wiki zijazo. Mapema mwaka huu, rais wa Urusi Vladimir Putin alikanusha madai kwamba nchi yake inapanga uchokozi dhidi ya NATO kama upuuzi, akisema madai hayo yanatolewa na wanasiasa wa nchi za Magharibi ili kuwahadaa umma katika nchi zao na kuhalalisha ongezeko la matumizi katika ulinzi na misaada kwa Kiev huku kukiwa na mgogoro na Moscow. Katika Ukraine tunajilinda, tunajilinda tu, Putin alisema. Hata hivyo, baada ya Ukraine kupokea kibali cha kufanya mashambulizi ya masafa marefu kutoka nchini Marekani na Uingereza kwa kutumia makombora ya kigeni kulenga eneo linalotambulika kimataifa la Urusi, wiki iliyopita Putin alionya kwamba tunajiona kuwa tuna haki ya kutumia silaha zetu dhidi ya vituo vya kijeshi vya nchi hizo zinazoruhusu matumizi ya silaha zao dhidi ya vituo vyetu. Aliongeza kuwa katika tukio la kuongezeka kwa uchokozi, nchi yake itajibu kimaamuzi na kwa namna hiyo itakuwa tayari kufanya lolote ikiwa mataifa ya Magharibi yataendelea kuifadhili Ukraine, hasa kurusha makombora moja kwa moja katika ardhi ya Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Endelea kuwa nasi wakati wote bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi kupitia The World News.